Welcome back to Checkpoint. Let's continue informing you. Now, thousands of residents of Kilifi South Sub-County are living in fear of being evicted by tycoons who are allegedly claiming ownership of large parcels of land they have been living in for ages. Some of the residents reportedly have up to the end of March to demolish their houses and vacate the land, while others were summoned by the DCI over the alleged land dispute. The wards affected are Shimo La Tewa, Mtwapa, Mtepeni and Junju in Kilifi County. Husna Mohammed reports.
Hawa watu huwa wametumwa ni nani? Wengine wanasema wanatoka State House, wana nguvu ya State House. Wengine wanasema wanatoka kwa regional.
Land dispute is not a new phenomenon across the country. In Kilifi County, residents are facing eviction, alleging that some rich and influential individuals are involved in the land grabbing.
Wengine walikuwa ni kama physical planners kwa Ministry of Land. Mmoja alikuwa ni PC, alikuwa anaitwa Stephen Timothy Mwakisha, alipatiwa ekari 50. Mwingine ni director wa settlement, by then alikuwa anaitwa James Mbandi Kinyungu, alipatiwa ekari 110. Wengine kama hii block 48 ilipatiwa Mhindi.
Named and targeted as squatters. Squatters ambao mpaka kaburi za babu zao na kila mtu ziko hapo na mtu anaitwa squatter. Walikuuzia letter sale agreement hakuna.
According to the residents, the police officers and the Directorate of Criminal Investigations DCI are at fault. The angry residents claim some officers have been compromised by the influential individuals.
Polisi hajakuwa na uwezo wa kutambua stakabadhi ama title either iko legitimate ama it is not legitimate. Lakini kwa police station ya Mtwapa, tajiri yoyote akienda pale, yeye ni lazima asikilizwe bila wananchi kuwa consulted.
Hawa wananchi watapelekwa wapi? Kwa sababu walifuata zile taratibu za kikatiba kuweza kupata hii ardhi.
As the blame game continues, the citizens are the ones to bear the brunt of such occurrences.
Sijui watu wanaenda sign hivi. Barua zimetoka sijui kuhusu criminal investigations, mtu anasaini karatasi ambayo haijui, na mwenye amechaguliwa ukiangalia ni wazee ambao wameishi hapa kwa muda hawajasoma. Kwa mimi nimeishi hapa kwa shida sana, hata nimekosa kusoma sababu ya hii shamba.
Tumekuliwa pesa, manake ni muda mrefu, miaka 9 hiyo ambayo tumeenda na hizi kesi na kuchanga pesa.
With the ever-rising cost of living in the country, residents in Kilifi South are also forced to face the fear of eviction.
So mimi nataka kuambia there will be no eviction going on there. I've already told the county attorney to go to court and will stop all evictions. Hii story ya threats za ati watu wa DCI sijui na nani, I don't want to hear them. We have county laws, yeah, we have our bylaws.
Husna Mohamed, KTN News.
Moving on.